E bwana, kocha wa klabu ya soka ya National Al Ahly yeye ana matumaini makubwa sana na anaizungumzia Young Africans kama timu pekee ambayo wana uhakika wa kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kama ambavyo tumeshuhudia kwenye msimamo wa ligi namna ambavyo ulivyokuwa na mpaka sasa unaonyesha bado Young Africans ndiyo klabu inayofuzu kwenda katika hatua hiyo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa. Huyu ni Pedro Goncalves. Sasa kocha anasema yafuatayo katika mechi ambayo walicheza ya Young Africans dhidi ya National Al Ahly ile siku kule Cairo, Alexandria, I mean Alexandria, matokeo yalitoka 2-0 ambapo Young Africans aliruhusu, lakini sasa matokeo yale au mechi ile ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawakuvishuhudia. Kocha anaendelea kusisitiza, anasema kwamba Young Africans wana timu bora kuliko timu yoyote hapa ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Afrika Magharibi, kwa sababu wana discipline ya uchezaji na wana uwezo wa kupata kitu ambacho wanakitafuta. Pia wana wachezaji wenye uwezo na experience kama vile Allan Okello na Prince I mean kwamba Pacome Peodoh Zouzoua. Sasa msimamo wa ligi namna ambavyo upo unakushangaza kwa sababu watu wengi wanajua kwamba AS FAR Rabat yuko nafasi ya pili. Hapana, AS FAR yupo nafasi ya tatu. Young Africans ndio yuko nafasi ya pili mpaka hivi sasa. Kwa nini ni Young Africans yuko nafasi ya pili? Kwa sababu ukiangalia head to head, yani mechi ambazo amekutana AS FAR Rabat na Young Africans, Yanga ameshinda, AS FAR hajashinda. Kwa hiyo kama AS FAR Rabat kafungwa na Yanga, basi Young Africans yupo nafasi ya pili. Na hesabu ambazo kocha wa Al Ahly anazizungumzia ni hizi kwamba wao lazima wamfunge AS FAR Rabat, lazima wamfunge AS FAR Rabat. Kwa hiyo kama AS FAR Rabat lazima afungwe na Al Ahly, basi kuna tatizo sehemu moja tu, kwa maana ya Young Africans amfunge AS FAR, ambapo kocha ameeleza pia kwenye ubora wa wachezaji wa Young Africans. Moja, amemtaja Djigui Diarra ambaye amesema kwenye footwork ana asilimia 25 za ubora wake, lakini kwenye tips work kwa maana ya kutumia mikono ana asilimia 75. Kwa hiyo yuko total complete. Lakini jitu lingine ambalo linatisha ni Pacome Zouzoua. Bwana, huyu jamaa anatisha, huyu jamaa anatisha. Name jina Pacome Zouzoua ambaye anacheza winga, footwork yake kwanza, uwezo wa kutumia miguu ni 100%, uwezo wote kabisa ni 100%. Ni kwa maana kwamba huyu Pacome ndo mabega ya Young Africans, ana uwezo wa kuamua kwamba Young Africans icheze vipi, Young Africans isicheze vipi. Ana uwezo wa kusema kwamba timu ichezee juu au timu ichezee chini. Kiufupi kwamba yuko total completely, yani amekamilika 100%. Hiki ni kitu ambacho kinamfanya kocha Goncalves aweze kumtumia zaidi Pacome, na hata kocha wa Al Ahly mwenyewe anasema hili jamaa lina uwezo mkubwa sana, yani kiwango chake ni kikubwa sana. Kuna muda lina spirit ya kupambana muda wote, yani muda wote linawaza, yani licheze kazi chafu, lipeleke mashambulizi. Yani of course ni miongoni mwa wachezaji ambao wamebarikiwa kwa kiwango chao. Ndio maana ukiangalia kwamba anasema footwork yake, uwezo wake mkubwa sana katika kupeleka mashambulizi, katika kudribble, yani kutumia nafasi, namna ambavyo anatumia mipira, yani haogopi kwanza. Yani ni mchezaji ambaye haogopi kutenda, haogopi kufanya miujiza. Sasa kama unakutana na mchezaji wa namna hii, ni wazi anakupa tafsiri halisi kwamba yeye ni mchezaji wa viwango vya hadhi kubwa sana kuliko ambavyo watu wanafikiria. So Zouzoua bwana ni bonge moja la mchezaji kiukweli.